Simanzi na majonzi yalitanda katika kanisa Katoliki la St Michael huko Bahati, kaunti ya Nakuru, katika misa ya pili ya wafu iliyoandaliwa kuwakumbuka watu watano wa familia moja waliofariki katika ajali ya ndege ya Ethiopia. Paul Njoroge alimpoteza mkewe, wanawe watatu na mavyaa katika ajali hiyo. Waliohudhuria mazishi walimtakia Mzee Njoroge moyo wa subra na uvumilivu. Jamaa za marehemu wanasema kuwa maombi ya marafiki yamewapa nguvu. Naibu wa Rais William Ruto aliwaongoza viongozi mbalimbali kufariji jamaa wa marehemu. Watano hao walifariki wakiwa wametoka Canada.
Ni muendelee kutuombea na tunawarudishia shukurani, mkubali shukurani zetu na Mungu awabariki.
Kama serikali ya Kenya tutafanya kazi na familia za hawa wa Kenya tuliwapoteza 36 mpaka jambo hili tulipate tumeiweka mahali ambapo inaeleweka.